Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ili kuwa Mzayuni si lazima uwe Myahudi. Mimi ni Mzayuni. Mimi ni Muisrael. Lao kama Israel isingelikuwepo, hivi sasa asingekuwepo Myahudi yeyote yule duniani. Sio maneno yangu, ni maneno ya rais wa Marekani Joe Biden. Joe Biden amekiri wazi wazi kwamba yeye ni Mzayuni, kwamba yeye ni Muisrael. Ameendelea kusema Joe Biden. Wakati miaka michache iliyopita niliposema kuwa si lazima kuwa Myahudi ili uwe Mzayuni, nilishutumiwa sana. Lakini mimi ni Mzayuni. Tukiweka kando tofauti zetu na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, niseme ukweli, niseme wazi, ahadi yangu ya kuweko dola la Kiyahudi haiyumbi. Ahadi yangu iko pale pale. Wayahudi lazima wawe na dola lao, anasema Joe Biden, rais wa Marekani. Rais huyo ambaye Disemba 2023 aliwakaribisha Mayahudi katika ikulu ya White House na kusema Marekani itaendelea kutuma misaada ya kijeshi kwa Israel kwa hali na mali. Ni huyo huyo rais wa Marekani Joe Biden anayekiri wazi wazi kwa mara ya pili kwamba yeye ni Mzayuni. Habari hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la ISNA, ISNA News Agency, linasema kwamba Joe Biden amejigamba kwenye mahojiano ya televisheni kwamba yeye ni Mzayuni na ataendelea kuunga mkono jinai za Israel dhidi ya Palestina, dhidi ya wananchi wa Gaza hadi pale Hamas itakapofutwa kabisa katika uso wa dunia. Kwa mara nyingine tena, rais huyo wa Marekani amejigamba kuwa yeye ni Mzayuni na anaunga mkono jinai za Israel licha ya idadi ya Wapalestina waliouawa shahidi hadi hivi sasa kutokana na jinai za utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza kupindukia kuzidi 30,000. Wananchi waliokwisha kuuawa ni zaidi ya 30,000. Na hii ni takwimu tu inayotolewa, lakini itakuwa ni zaidi ya elfu kama 35 mpaka 40 na kuendelea, kwa sababu hawahesabu kila mtu aliyeuawa kule, wanaohesabiwa ni wachache. Dunia nzima inaendelea kulaani, dunia nzima inaendelea kupinga, dunia nzima inaendelea kushangazwa na kile kinachoendelea kule ukanda wa Gaza. Wakati Magharibi wakiongozwa na Marekani wanaishangaa, wanaichangia, wanaishambulia Urusi kwa kile inachokifanya kule Ukraine na kumtambua Vladimir Putin, rais wa Urusi, kama mhalifu wa kivita. Lakini ajabu, wanaendelea kuiunga mkono Israel. Wanaendelea kuipatia kila aina ya silaha Israel. Wanaendelea kuwapeleka wanajeshi wakapambane na Wapalestina. Wanawapeleka wanajeshi waungane na wanajeshi wa Israel kupambana Wapalestina, na wanajiona wako sawa. Hakuna anayeuliza nini kinaendelea.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.